Gharama za kuendesha kuondoa takataka ni ngumu, ndugu zanguni. Mtanitupia macho, mtanidondoshia lawama zenu zote, lakini mimi nasema kwa ukweli wa Mungu, hakuna mwezi Kigogo Fresh A umekata bila kuingiza chombo. Lakini hipo mitaa ambayo miezi miwili hawajaingiza vyombo, tena ni wakandarasi wakubwa na matakataka yapo na watu wanalipishwa. Ndugu wananchi, mimi nisingependa kuwa mzungumzaji sana. Changamoto ambazo nimezielekeza ni hizo. Kwa mwezi uliopita na mwezi huu, miezi miwili iliyopita, niombee radhi kutokana na changamoto ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Lakini pia kuelekea katika uboreshaji wa shughuli hizo, nimeweza kutafuta kifaa ambacho kina uwezo wa kubeba takataka kwa wakati pasipo kutumia vile vitoo vidogo vidogo kupeleka dampo. Nimechukua trekta ambayo itaanza kufanya kazi kesho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtaa Kigogo Fresh unarudi katika hali yake ya hawa. Ndugu wananchi, naomba nikabidhi maiki. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Muse Kiamba, mkazi wa Kigogo. Hii swala la usafi tunaweza tukamlaumu mzabuni, lakini sisi wenyewe wananchi ni wachafu. Ushahidi, hebu twende hapa tunyanyuke meza kuu, twende hapa kaka hapa, utakimbia uchafu uliomwagwa hapa. Watu hawataki kuweka usafi kwenye maeneo yao ili mkandarasi anapokuja akute uchafu umeweka kwenye maviroba yako. Mimi pale kwangu pale ndio sehemu ya kutupia. Watu wanatoka huko bondeni huku wanakuja na viroba usiku, wanakuja na mwaga pale kwangu. Mwenyekiti, nimewahi kukuambia kwamba weka walinzi. Huu mlinzi akikamata anapata 25,000, mtaa unapata 25,000. Ili swala la usafi, mwenyekiti, kiweka mpango huo tutakomesha uchafu Kigogo, hautakuwepo. Tusimwangushie lawama tu mkandarasi. Nawakilisha kwenu.